Atazungumza kwa upande wake maandalizi, jinsi walivyojiandaa. Na mbele yenu hapa ni mchezaji Clement Mzize tayari kuzungumza na wanahabari kwa niaba ya wachezaji wenzake wamejiandaa vipi kuelekea mchezo huo. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kufika hapa na nashukuru kupata nafasi hii ya kuongelea kuhusu wachezaji wenzangu. Kiukweli tumejipanga vizuri na kiukweli hatujapata muda mzuri wa kurecover kwa sababu mechi ziko karibu karibu sana, safari. Lakini wachezaji wenzangu wako vizuri na wako katika morali nzuri wa kuhakikisha tunapambana na tunapata matokeo.
Asante. Mchezaji amesema atapambana kuhakikisha anapata matokeo. Karibuni kwa maswali. Maswali kwa mchezaji. Amemaliza. Labda itakuwa ni mchezo wako wa kwanza, tuseme mnaenda kukutana na Singida Big Star. Unauonaje mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Kiukweli mchezo utakuwa ni mgumu, mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Big Star ni timu nzuri, ni timu ambayo sasa hivi inafanya vizuri katika mashindano. Lakini naamini katika upambanaji ya wachezaji na upambanaji tulionao, naamini tunaweza kupata matokeo katika mechi hiyo ya kesho.
Unawaahidi nini fans wa Young Africans Sports Club?
Kwa mchezo wa kesho tunaahidi ushindi sababu wachezaji tuna morali na tutapambana, naamini tutatoka uwanjani tukiwa na ushindi mzuri.
Yes, karibu.
Clement, kwenye mchezo wako wa kwanza kuanzishwa katika kikosi cha kwanza Young Africans umeweza kuisaidia timu kuondoka na alama tatu. Labda mchango wako kwa timu kwa alama tatu hizo ambazo umeweza kuzipata, kwako inakupa morali ya namna gani kuelekea katika michezo inayofuata ya NBC Premier League?
Kiukweli inanipa morali kwa kupata nafasi ile ya kwanza katika mchezo uliopita. Kikubwa ni mwalimu, nifuate maelekezo ya mwalimu ni pale ninapopata nafasi na maelekezo anayonipa, naamini nikifuata maelekezo yake basi naweza kufanya vizuri zaidi ya pale.